Mambo vipi? Mimi naitwa Asteria Mvungi na hii ni AyoTV Entertainment. Ile video ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, ambapo watu walikuwa wanasema ni mtoto wa mwigizaji maarufu Kajala Masanja na legendary producer P Funk. P Funk ameiona, unajua amesemaje? Lakini pia Ambwene Yesaya AY Legend alisema kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba wasanii wanapotoka kwenda nje ya nchi ya Tanzania ama nje ya Afrika, at least wao wanaenda na producer wao ili kubadilisha ladha ama taste ya muziki. Kwa nini aliamua kusema hivyo? Kabla sijakupa hayo yote, naomba tuungane na Mr Countdown, mtu wako wa nguvu Millard Ayo kutoka GSM Mall.
Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Ambwene Yesaya AY alitumia ukurasa wake wa Instagram na ilikuwa ni kama ushauri kwa wasanii wenzake pamoja na wadau wa muziki kwamba ili kupata ladha nzuri ama kuboresha beats za muziki wa Bongo Flava, wasanii wanapotoka nje ya East Africa ama wanapotoka nje ya Afrika Mashariki, wao wanaongozana na producers, kwa sababu wakifika kule hivi wanapata ujuzi mwingine tofauti, wanajifunza vitu vingi tofauti tofauti. Huo ulikuwa ni ujumbe wa AY. Sasa AyoTV imekutana na AY kwenye exclusive interview na ameelezea exactly alikuwa anamaanisha nini na nini ambacho kimesababisha mpaka akaandika hivyo. Msikilize AY kwenye exclusive interview na AyoTV.
Ni kwa sababu unajua hivi vitu tunategemeana. Naona ninavyosema tunategemeana kwa sababu na mifano ambayo nilishaiona na mimi mwenyewe ninavyosafiri najifunza vitu, ndio maana navileta hivi kwetu ili tushare na watu wengine ambao hawajaviona. Kuna watu wameona kwa jicho lingine, watu wengine wameona kwa jicho lingine. Lakini in short ni kuwa vitu vingi ambavyo navileta hapa watu wengine wanakuja kuvistukia baadaye kama ndo. Yaani mara nyingi huwaga nikifanya kitu labda nakiwa nakiangalia kwa mbali zaidi kiasi kwamba watu wengine wanakuwa wako shallow kufikiria haraka ni nini namaanisha. Unajua tangu hata zamani nilikuwa naona wakati ule mara kwanza wamekuja P Square. Walipokuja hapo walikuja na waandishi wa habari wa kwao, walikuja na ma DJs wawili wa kwao, wamekuja na maproducer. Kinachokuwa ni kuwa ukishasafiri ukaenda kwenye sehemu nyingine, culture kule iko tofauti. Yaani kila kitu kinakuwa kiko tofauti. Unasikiza tune mpya automatically, sio uige, but automatically uwezo wako lazima utakuwa umejiongeza. Sasa kama ni sisi ambao tunasafiri, tunaenda kila sehemu, ni vizuri pia uchukue, yani hata kama ni producer wako au producer mwingine anachukua advantage, kwa sababu sometimes mimi naweza kusafiri na mtu hata kama si maybe, lakini naweza kusafiri na mtu ambaye atajifunza kitu. Anaweza kuta huyu akajifunza akasaidia watu hata 20 kuendelea hapa akirudi, unaona. Kwa hiyo sisi nadhani tume concentrate kusafiri na watu wengine, lakini watu wajui kama kwenda na producer na ukazunguka naye sehemu mbalimbali ambazo akitoka hapa ni tofauti na producer huyo huyo au amejifungia studio hapa Dar es Salaam au Arusha au Mwanza. Yaani sijui kwa kuna maproducer wawili, mmoja unasafiri naye, mmoja mwache anajifungia hapa hapa anasikiliza miziki ile ile, au hata kama ni ya nje lakini yuko katika mazingira haya hapa, hauwezi akawa sawa, hauwezi kuniambia atakuwa sawa, haiwezekani. Kwa hiyo ndio maana nimejaribu kushare na watu wajue kabisa kuwa ili tune zetu zibadilike, kwa sababu imefika time tune zimekuwa kama zile zile. Ukiangalia upigaji ni ule ule nadhani. Kama kuna kati hapa katikati kulikuwa kuna beat ya nene alitoa Davido, aye, hiyo beat ilikuja kuzunguka hapa. Kila producer anataka kupiga beat za design hiyo. Wakati kumbe mtu anaweza akatoka hapa akaenda South Africa akasikiza deep house ya South Africa, lakini akirudi hapa si kama atapiga deep house, kuna kitu tu. Ni sawa sawa ni wewe ambaye unaishi na kuna mwingine anaishi huko anasoma vitabu, automatically thinking capacity yake itaongezeka yule ambaye anasoma vitabu.
Kuna video ambayo imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii recently, ikiwa inasambaa sana kwenye Instagram pamoja na WhatsApp. Na watu wakiwa wanasema kwamba yule mtoto kwenye video ni mtoto wa mwigizaji maarufu Kajala Masanja na P Funk Majani ambaye ni legendary producer kutoka Bongo Flava. Sasa P Funk ameiambia AyoTV kwamba ile video ameiona. Unafahamu nini kingine ambacho amekisema? Msikilize P Funk kwenye exclusive interview na AyoTV.
Well, cha kwanza inasikitisha jinsi mtu anavyong'ang'aniza kabisa mtoto wenu huyo mtoto. Sisi wazazi tumeangalia video. Cha kwanza tu nikiangalia, mzazi hawezi kufahamu na kumtambua mtoto wake. Yule sio mtoto wetu, amefanana naye labda kidogo tu, Umenielewa? Labda kiduku chake kile, vinywele sijui au nini, na umri ule, na yule ni mkubwa kidogo zaidi. Kinachoshangaza hivi, unadhani kama yule angekuwa mwanangu, na mnanijua mimi, huyo alioshoot hiyo video, sikungekuwa na video yake na yeye labda na yeye ana labda. Umeshanielewa? Kama mzazi yule mtu ningemkamata, kwa sababu ningemfuata mtoto wangu, ningemwambia haya, nipeleke kwa huyo mshenzi wako huyo. Umenielewa? Na hata angekuwa mtoto wa kigogo, amevunja sheria. Umenielewa? Kuna sheria kwamba mtoto wa chini ya miaka 18 hatakiwi afanyiwe mapenzi au afanye mapenzi kwa namna moja au nyingine. Nadhani mnaelewa hicho. So mngeshaona skendo zingine pia afanya hivi au hivi, lakini mbona na furaha zangu nacheka kwa sababu sio mtoto wangu. Mtu anafungua tu account, anachukua nani kwa Kajala, picha za Kajala, afu anaandika Paula kama account ya Paula. Paula hana simu, hajui hata Instagram haitumii, wala hana link nayo yoyote. So why? Umenielewa? Unapata faida gani kujifanya wewe ni mtu mwingine? Wewe hauna maisha yako, hauna jina lako, hauna identity yako. Kwa nini ufungue account unajiita mtu fulani? Hata hawa ingalau supporters, sijui Diamond Platnumz Daily, sawa. Hiyo daily kwamba anakupa updates. Lakini usijifanye wewe ndio Diamond, account ya Diamond. That's sad.
Alright, kwa story nyingine na kali kama hizi, basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter, Periscope, Snapchat ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Mimi naitwa Asteria Mvungi. Asante.